أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ayuha almushahiduna alkiram. Amani iwe juu yenu ndugu zangu watazamaji. Tumerudi tena kwa mara nyingine katika kuelezea ulimwengu wa majini, ulimwengu wa vijicho, na leo tutazungumzia na vifungo, mtu kufungika. Leo tutaelezea tena masomo mapya, na tunafanya hivi kwa sababu mara kwa mara tukiombwa na watu wenye dini na wasiokuwa na dini, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, mara kwa mara tupate kufafanua vitu hivi kwa sababu faida inapatikana. Kwa hiyo taalau ma'i shwiya, njoo pamoja na mimi tena niseme airuni adhanan saghiyan wa quluban khashian le linataidhu biha qalilan walnakhudhahu minha ibra, tupate kuaidhika. Ni azimeni masikio sasa ya moyo na masikio yenye kuhifadhi, tupate kuaidhika na kuchukua mazingatio ndani yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu zangu wa Kiislamu, tulichokosea sisi ni nini? Makosa yetu hasa sisi ni nini mpaka tunasibiwa na mashetani hao wa kibinadamu? Mashetani wa kibinadamu, ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba Nabii Allahi Adam, kana timthalan 40 sana. Alikuwa Adam ni sanamu mwendo wa miaka 40, hakuwa na roho, hakuwa na chochote, na urefu wake ilikuwa kana 60 ziraan wa fi ardhan 40 ziraa. Urefu alikuwa ni mrefu mita 60 na upana wake ilikuwa ni mita 40. Alikuwa ni mtu mkubwa sana mwanadamu zama hizo, lakini mazala yankusu mundhu dhalik, hajaacha kuwa mdogo mdogo mpaka hivi leo. Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, pale Mungu alivyosema inni wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, aliwaambia malaika, mimi nataka niweke khalifa. Maana ya khalifa kilugha ni kiongozi, lakini uhalisia wake khalifa ni yule mtu ambaye anakuja kuishi pahala ambapo mwingine aliishi zamani. Sasa mimi nitaka nimfanye kiongozi mtawala katika mgongo wa ardhi. Malaika wakahoji wakasema, atajalu fiha, unataka umweke ndani ya hiyo ardhi, man yufsidu fiha wa yasfiku dima, yule mtu ambaye atakayekufanya kuja kufanya uharibifu na kumwaga damu, sifaku dima. Kama ni shida ya kuabudiwa, nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, sisi tunakusabihi Mola wetu na tunakutukuza. Nahnu dawabina fil ibada, sisi tunaogelea katika ibada yako ya Rabbi. Au tumekuwa mukassarina fil ibada, tumepunguza kitu chochote katika ibada mpaka leo utaka kumleta mwingine zaidi ya sisi. Kwa nini unataka kufanya hivyo? Na ni kweli malaika yusabbihuna Allaha lailan wa naharan wala yafturun, usiku na mchana hakuna kupumzika katika kumsabihi Allah. Yani atasbihu indahum katanafusu indana, vile wanavyomtaja Mungu kama mimi na wewe kuingiza pumzi ndani na kutoa nje. Lakini Allah akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, Hakika mimi ninajua msioyajua nyinyi malaika wangu, kwa sababu ndani ya huyo kiumbe watatokea mawali ndani yake, watatokea mitume, watatokea mashekhe, watatokea ulama, watatokea wasomi. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Basi malaika baada ya kusikia hivyo wasema liyakhluqa Allahu ma yasha lan yakuna khairan mithluna, basi mwacheni Mungu amuumbe anayemtaka, lakini hawezi kuwa bora kuliko sisi. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini malaika walileta wasiwasi wakatutuhumu sisi tutafanya vurugu? Sasa mfasiri wa Qur'ani ambaye ni Bwana Mtume Muhammad katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah anasema kanat aljinni qabla alinsani bialfai ama, walikuwepo majini katika ulimwengu huu kabla ya mimi na wewe wanadamu kwa miaka 2000 before, kwa miaka 2000 waliishi hapa. Na wale majini wale fasafaka dima, wakaanzisha vita, wakaanza kumwaga damu wenyewe kwa wenyewe. Fataraduhum fabaatha Allahu ilaihim jundan min almalaika, basi Mungu akawatumia askari wa kimalaika. Fataraduhum min jazaili albahar, wakawafukuzia katika zile fuo za bahari, wakafukuzwa majini. Na inaelezwa yule kibarul jinni, yule mkubwa wa majini ana kiti chake huko katikati ya bahari, na faida anazozipata hawa majini wadogo wanamletea ripoti, binadamu tumewafanya kadha, tumewafanya kadha. Na ndio maana ile miji ambayo ipo karibu na, yani ni visiwa imezungukwa na maji, usiseme Mombasa, usiseme Moroko, usiseme Pemba na Unguja, nyumba ya kwanza ya tatu ndani yake kuna mtihani wa mashayatini. Sasa kwanza mashetani kuondolewa wao hapa katika ardhi kwenda kuishi huko na sisi tukiishi hapa, kwanza hilo wamekuwa na hasadi nalo mapema kabisa. Na ndio malaika nao sababu ya kuhoji kwamba atakayekuja kumwaga damu walirekodi yale mambo yaliyopita kabla. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, hawa majini miongoni mwa shari wanazotufanyia, kwanza kwa sababu wao wanatuona sisi hatuwaoni. Sababu ya mtu kuingiwa na jini ndani ya kiwiliwili. Leo kuna mambo mazuri kidogo, nipe usikivu biidhnillahi lkarim. Ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa mambo yaliokuwa mazuri leo katika masomo yetu, sababu ya mtu kuingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake. Allah anasema katika suratu Dhariyati, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ay illa liwahidun, ay li'alla ya'rifun, sikuwaumba majini na binadamu ili watende ibada. Kwa hiyo jini ni kiumbe, binadamu ni kiumbe. Akifanya maasi na kwenda kinyume, huyu anakuwa ni shetani. Kwa hiyo hao mashetani minal jinnati wannas. Sambamba na hilo, mtu kuingiwa na jini na shetani wa kijini inawezekana katika kiwiliwili chake. Sababu za mtu kuingiwa na shetani wa kijini kisharia, ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu zangu, ndugu yangu unayenitizama na unaopata hii darsa, wajua Uislamu unamtambua mtu anayeingiwa na mashetani ana madhambi, kwa sababu kana Rasulullah, hadithi ya mama Aisha, na hii ni marfu, yani yurfa ila Rasulillah, qalat, anasema kana Rasulullah, alikuwa mtume, yadhkur rabbihi, akimtaja Mola wake, fi ahyanihi kulli wa fi shanihi kulli, uhai wake wote mtume alikuwa akimdhukuru Mwenyezi Mungu. Wala dhikrullahi akbar, kwa sababu dhikri ni jambo kubwa, lakini mtume ni kweli masaa yote alikuwa akifanya tu dhikri subhana? Hapana, si maana yake. Hizi dhikri zinagawanyika sehemu tatu. Sehemu ya mwanzo kabisa ya dhikri, na dhikri kubwa ni tilawatil Qur'an, ni kuisoma Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu, mpaka mwisho. Hii ni sehemu ya dhikr. Dhikri ya pili ni tasbihati, subhanallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, yani tasbihati mbalimbali. Na sehemu ya tatu ya dhikr ni duau almasnun. Duau almasnun ni hizi dua mbalimbali.
Sasa miongoni mwa dua mbalimbali ndani yake kunaingia muawidhatain, kuna dua za kujikinga asubuhi na jioni. Muislamu hii ndo fatora yake na haya ndo maisha yake na huu ndo mutabaa, ufuataji wa mtume wake. Kwa hiyo Muislamu akiwa hatojikinga na dua za asubuhi na jioni, akiingiwa na mashetani, Uislamu humuita ni mzembe, humuita na makosa, kwa sababu umejiweka mbali na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukijiweka mbali na vitu hivi, ndugu yangu Muislamu, mtu anaweza akajikinga vile ipasavyo, hawezi kupatwa na masi za shetani, na anaweza akajikinga lakini bado zikampata. Hii ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkusudia huyu bwana awe amepata mtihani. Sababu za mtu kuingiwa na shetani wa kijini katika kiwiliwili. Jambo la mwanzo ni kumfanyia ujeuri yule shetani, ima kwa kumkanyaga au kumtemea mate ama kummwagia maji, na wewe humuoni, akaingia kama kulipiza kisasi. Mashetani wana tabia hizo. Siku miongoni mwa siku nilipata safari, nikaenda mji wa Sumbawanga kimatibabu. Sumbawanga kama tunavyojua Sumbawanga. Basi kuna mmoja nikimstiri nilimfanyia tiba, lakini baada ya kumfanyia tiba mashetani walidhihiri. Nikawauliza sababu ya kuingia kwa huyu, kwa nini mnamsumbua? Na kabla sijawaruhusu kutoka wale majini, baada ya kuwaadhibu, maana niliwazuilia, sikuwapa ruksa, kwa sababu majini wana msaada. Saa nyingine wanaweza wakakusaidia kwa ajili ya kutoa majini wengine kwa watu ambao wameshikamana na yale. Na vile vile haturuhusiwi kitaalamu kuwafukuza tu, tuwalinganie waje katika dini. Na yale majini yalisilimu karibia yote isipokuwa moja tu, basi khalasi lilikuwa jeuri sana, na kwa sababu limeadhibiwa sana, basi nikaliambia utajua na Mola wako, lakini nakuamrisha utoke, la sivyo tunakuua kwa uwezo wa Allah. Basi katika malalamishi ya majini wale walisema, wallahi ustadhi, si tunakaa sehemu fulani kwenye ua sehemu kadhaa, lakini huyu dada alikuja pale akatema mate na akapenga kidogo mafua yake sehemu ile, sisi tukaudhika, ikawa sababu ya kumwingia katika mwili wake. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza hiyo ya mtu kuingiwa na mashetani. Waweza ukawamwagia maji, ndio maana usiku haipendezi kumwagamwaga maji hovyo, na ukifanya jambo basi piga bismillahi ili kuepukana na madhara. Sababu ya pili ya kuingiwa na jini, pia unaweza ukawa unatenda madhambi sana, na mashetani wengine ni wahuni, wakikuona na we mhuni hasa, wakasema sasa huyu anafaa, ikawa yale madhambi unayoyafanya mpaka ukaingiwa na pepo mchafu, mkasumbuana kisawasawa. Sababu ya tatu, unaweza ukapata mtihani wa kurogwa, mtu kakuonea choyo, mtu kakuonea wivu, na ana tabia ya muasala, anahifadhi vitu vichafu, ana majini, basi yale majini akakurogezea nayo, lazima yatakupata kama na wewe hujajikinga, au kama ilikadiria iwe mtihani kwako na kwake pia vile vile huyo mtu alofanya hivyo kwa mtihani. Sababu kuu nyingine mama, ni sababu jini ana true love, anatamani, ni mtamanifu sana jini. Hivyo jini wa kiume akimuona mwanamke anampenda, anamtamani. Ndio maana itakiwa tukilala sisi hatutakii kulala uchi kabisa, kwa sababu jini akitaka kuingia kwenye chumba sio lazima azunguke mlangoni, hupasua tu pale. Sasa pengine alikuwa akipita na wewe umelala uchi, basi naye ukamtamanisha yule shetani yule. Kwa hiyo itakiwa mtu akilala angalau passport size, yani maana yake amevaa shuka lake hapa mpaka magotini, kwa mwanamke na mwanaume. Kulala uchi si mila ya kibinadamu wala ya Kiislamu. Hiyo ni sababu. Haiwezekani, kila kitu kina sosi, kina chanzo chake. Hiyo ndio sababu. Kwa hiyo mtu anaweza akaingiwa na jini kwa njia ya kutakiwa kufanya uzinifu na yule shetani. Kwa hiyo yule shetani kama ni la kike litamwingia mwanaume, na kama ni la kiume litamwingia mwanamke. Na saa nyingine lilivyokosa haya linaweza likawa la kiume likamwingilia huyo mwanaume na likawa linamsumbua, likawa linafanya naye matendo machafu ya uzinifu. Na dalili ya kuwa shetani amekuingilia katika njia za kimahusiano, kuna dalili zake, lakini miongoni mwa upande wa mapenzi, saa nyingine ni kujisikia tu kuzinizini ovyo, Yani wanasema una pepo chafu la ngono, au otherwise ukawa unachukia wanaume wa kibinadamu kwa sababu kiseksi na shetani, hao watu wa kawaida we upendi tena. Na kama ni mwanaume anapotelewa nguvu. Halafu dalili ya ushetani zile ndoto za mapenzi mara kwa mara, halafu ukawa unaenjoy kwa kiasi kikubwa na kuota manjozi mara kwa mara ya kujifungua na kadhalika. Hizo dalili muda mchache nitazielezea. Baada ya kuyataja haya, ndugu yangu Muislamu, kwa ufupi tu, lakini nadhani utakuwa umetambua dalili gani, chanzo gani, au kwa nini umeingiwa na shetani. Sasa utajuaje kwamba shetani amekuingia? Baada ya hizo sababu nilizozitaja, kuna dalili 41 hembu na wakuomba wameziweka wanazuoni, nikuelezee kidogo ndugu yangu Muislamu, ndio utajua kwamba wewe una mashetani wa kibinadamu, wa kijini. Wacha kwanza nikupe nambari. Ulama wamesema miongoni mwa dalili 70 ni katika dalili za mashetani, na haina haja kwa sababu wewe si tabibu wala hujifunzi tiba, haina haja nikuambie huyu ni jini Ashiki, huyu ni jini Maimuna, hiyo haitokusaidia. Mimi nikupe tu dalili shetani, ile kutafuta ni shetani wa aina gani, tutapoteza muda mwingi, ni siku nyingine katika klipu zingine zitakazokuja. Dalili ya mwanzo, mtu kuingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili. Kwanza kabisa ni kuumwa kichwa upande mmoja au chote, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Kila saa we unang'oa meno tu, kila saa kichwa kinakuuma sana, tena kinauma kweli kweli, kila saa kifua kinakubana. Hii ni katika dalili ya mtu kupatwa na mashetani. Dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitomvu kwa kina mama. Hii ni dalili ya mashetani. Dalili ya tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu, ikiwemo kuwa na hofu na uoga uliopitiliza. Dalili ya nne, kupata moto mwili pamoja na ganzi na maumivu makali, hasa sehemu za mikono na miguu. Miguu inakufa ganzi sana au inawaka moto. Saa nyingine mtu hawezi kuvaa hata suruali. Hii ni katika dalili za shayatini. Dalili ya tano, mtu kupata kizunguzungu. Akikaa akiamka tu anadondoka chini. Saa nyingine kuja kizunguzungu cha ghafla, mtu akadondoka au kikamjia, na kizunguzungu hiki kinamjia hata akiwa amelala kitandani. Amelala anahisi kitanda chote kinazunguka, hata afunge macho. Hii ni katika dalili za mashetani. Dalili nyingine, mtu ameathirika na mashetani upande wa kina mama, kwa sababu kina mama ndo huonewa sana, kuumwa tumbo sana wakati wa hedhi na kupata damu nyingi sana ama damu chache sana. Dalili nyingine, kutingishika mwili pamoja na kutetemeka, ikiwemo kulia, ikiwemo kuwa na hasira sana bila sababu za msingi, ghadhabu kwenda mbele, na kuhisi kama kitu kimekaa hapa, kama upige kelele au ulie unahisi itakuwa nafuu, na mara nyingine mtu hukaa pembeni na kuanza kulia bila sababu. Dalili nyingine, kuhisi uzito wa mwili sana, kama umebeba mzigo mzito pengine mabegani au mgongoni, na mgongo pia kuwaka moto. Dalili nyingine, maneno machafu kwa mwenza, yani ndani ya ndoa au ndani ya mahusiano, na punde tu majuto. Pengine ni mchumba anataka kuoa, lakini unashindwa, unampa kauli ambazo si za sawa sawa. Dalili nyingine, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu, yani utoe talaka au upewe talaka bila sababu ya msingi, bila kosa, na mtu wa hasira za karibu sana. Dalili nyingine, mwanamke kukosa hamu ya tendo lile la ndoa na kukosa hamu ya tendo la ndoa na kupata maumivu ya tendo hilo na kulichukia kabisa. Ama upande wa kwa mwanaume, kuwa na hamu na tendo la ndoa ukiwa karibu na mwenza, ukiwa mbali na mwenza, lakini ukiwa naye karibu, ile hamu hutoweka kwa haraka sana. Dalili nyingine ya kishayatini, kuota ni mtu ni mjamzito au ananyonyesha watoto au analea au anajifungua. Hizi ni katika dalili za mashetani. Dalili nyingine, ndoto za tendo la ndoa tena mara kwa mara, mara kwa mara. Hii ni katika dalili za mashetani. Dalili nyingine, kukosa usingizi kabisa, yani kabisa kabisa usingizi hakuna, au usingizi mzito sana kupita kiasi, hata ukikaa sehemu ya kazini dakika moja tayari ushalala zamani kabisa. Hii ni dalili ndugu yangu ya mashetani. Lakini vile vile hofu, Uvivu na hasira kupita kiasi, hiyo ni dalili ya mashetani. Lakini vile vile kuota ndoto za yafuatayo: ndoto za vitisho, unafanyiwa uadui, umezingirwa na maji, kama utaka kutumbukia, upo kwenye bahari kubwa kubwa, unapaa hewani, unatumbukia shimoni, mara kifo, jeneza, nyoka, tena nyoka mweusi, na saa nyingine unahisi kama yuko kushotoni mwako umelala naye, au kaamka nyumbani ukaanza kuhisi kuna nyoka kabisa. Hii ni katika dalili ya mashetani. Lakini dalili nyingine, kuota ndoto afu zikawa za kweli na huna uchamungu wa hivyo. Ukiota tu mambo ya harusi kutatokea, ukiota msiba yatatokea kweli. Hii ni katika dalili za mashetani vile vile. Na katika dalili za mashetani, ndugu zangu wa Kiislamu, mtu kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia. Lakini miongoni mwa hizo kucheka, kulia, kupiga kelele usingizini, jinamizi ile kukandamiza. Dalili na hizo kuota unazikwa au mnamzika mtu mwingine. Dalili na hizo kuotaota sana mpo ndani ya mazishi mara kwa mara, na kupoteza vitu kama simu ama pesa, hata vihifadhiwe kiasi gani. Hizi ni katika dalili nyingi za mashetani. Hizi dalili zote zinaashiria mtu kuwa na shetani la kijini. Si lazima uwe nazo zote, hata uwe nazo baadhi tu akhi. Sasa wewe una ngapi? Ukiwa una tatu tayari wewe ni mgonjwa, na ukiwa una tatu ujue ndio yanakurupuka hivyo, kila siku yanazidi mashetani. Kipimo cha pili cha mashetani, kipimo cha pili cha mashetani nikusaidie. Naomba nikupime, na hizi dalili nilizozipata, miongoni mwa dalili zake hivi kuongea kama ulikuwa ukisisimka na kubadilika, pia yenyewe ni dalili tayari una mashetani. Na kuomba uzibe jicho moja kama hivi, ziba jicho moja afu nitizame. Hebu anza kuziba hili hapa la kulia, nitizame na jicho la kushoto. Na kuomba unitizame, na kuomba usipepese. Ukiwa unapepesa ilo jicho lako, kama ni jicho la kushoto linaanza kupepesa pepesa, wewe una majini wa kikafiri kweli kweli wamekuingia katika mwili wako, na nitakupa dawa, usiwe na wasiwasi. Na kuomba uzibe jicho lako inshallah khair. Naanza kukusomea haya, ziba jicho lako nitizame mimi machoni. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hapo hapo naomba uzibe jicho jingine hili la upande wa huku, nitizame usipepese. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Alhamdulillah. Si kupepesa mara moja hivi. Ukiwa na huyo mdudu jicho halitulii na kwa hivi mara nyingi nyingi hivi, au kama sio hivi litakuwa linawasha sana, au kama sio hivi litakuwa limetoa machozi, au kama sio hivi wakati na kupima basi utakuwa unayumba hivi, au kama sio hivyo ulikuwa unahisi kifua kujaa na moyo kwenda mbio. Sitaki kukuambia ni shetani gani uliokuwa nalo mpaka linadhihiri kwa njia ya macho, litakutia wasiwasi, utakuwa na hofu, Lakini inshallah nitakusaidia biidhnillah. Ukiwa umeathirika na mashetani kama hivyo, ndugu yangu Muislamu, dawa ambazo mimi nina uwezo wa kukupa za mashetani, kwa mtu ambaye yupo karibu, nitakutoa hasadi, na hii hasadi nitakuja kuielezea baadaye kwa kifupi, hasadi ni kitu gani. Jambo la mwanzo nitakutoa hasadi, so ujini ili ya kuharibie kwanza lazima akuhusudu. Jambo la pili, kuna mafuta makali sana, nitayaonesha mafuta hayo, nitakupaka mwili mzima mafuta hayo, utajipaka mwenyewe mwili mzima. Jambo la tatu, nitakufanyia kisomo kizito. Jambo la nne, kuna fusho moja kali sana la ajabu nitakufanyia, muda mchache hakuna hiyo habari. Jambo la nne, kuna vitunguu nitakuelekeza na mchanganyo wa vitu fulani uvipake usiku, alafu kesho ukija nitakukabili na kisomo, alafu utapata mafusho, utalaza tena kwenye matibabu kama hivi kwenye mashine. Kisha baada ya hapo kuna chakula pia cha dawa nitakuwekea halikadhalika. Kwa yule mtu ambaye yuko mbali, upo Nairobi, upo Kenya, upo Saudi Arabia, upo Omani, upo Canada, upo Denmark, upo UK, upo USA, hata nchi gani ile, mara kwa mara, basi nitakusaidia na utapata faida ya hali ya juu sana. Tiba nitakayokupa ukiwa mbali, nitakuagizishia biidhnillahi alkarim dawa za mashayatini. Kwa mtu ambaye yupo Tanzania, dozi yake kamili ni hizi dawa ambazo ni 4 na hii ni ya 5. Hizi dawa hizi nitazielezea kila moja katika ule ubora wake kwa mtu ambaye yuko popote biidhnillahi alkarim, na utakuwa ni shuhuda juu ya kile ambacho nitakuonesha. Jambo la mwanzo, ukiwa uko mbali, nitakuagizishia dawa hii hapa. Haya ni mafuta makali sana ambayo nimeyaita sihiriyu ashiqiyu masaji. Kwa nini nimeyaita ashiqiyu? Majini wanakoo 660, na huyo ashiqiyu wenyewe tu wapo kabila tatu, hao ashiqiyu, na matatizo mengi ni shetani ashiki. Haya mafuta nimechanganya miti mingi sana, nimeweka kibiriti upele. Mnaijua kibiriti upele na vurugu za mashayatini, ikichoma pahala hukai. Nimeweka zeiti mubarak, mafuta ya zaituni. Nimeweka mafuta ya khardal, nimeweka mafuta ya misk, nimeweka mafuta ya ndimu, lakini si ndimu, kitunguu saumu chenye kutibu maradhi ya 40 kimewekwa ndani yake. Karafuu maiti, nani asoijua kwa shughuli zake, imewekwa ndani yake. Mentho, halmiti, nani asoijua ndani yake, imewekwa ndani yake. Sidri, mkunazi, nani asojua habari yake, umewekwa ndani yake. Halititi, kwake kuna halimiti na halititi pia nayo vile vile imewekwa. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allah amekirimu. Hii ni neema ya hali ya juu. Popote ulipo, Mwenyezi Mungu akikufanyia kheri, ukipata haya mafuta, nikupe sifa yake. Haya mafuta, hii ni chupa ndogo, lakini si ndogo wallahi, ni chupa kubwa, na ikiwa kama hivi kwa Tanzania ni shilingi 10,000 tu, kwa sababu ina gharama sana. Mafuta mengi yapo mashallah, lakini uchanganyaji una kosti, na huu ni formula ambayo tumeigundua sisi. Sasa hii formula hii, vitu hivi vimechanganywa, alafu wallahi hii chupa ni shahidi yangu, itanisimamisha siku ya Kiyama. Imepigiwa ruqya sharia, lazima hewa ijaye ya makari waisomee kisawasawa kisomo cha mashetani. Na dalili ya haya mafuta utakapoyapata, nakupa wewe, yachukue tu haya mafuta paka kama hivi, alafu mtafute mtu yoyote mwenye mashetani, mwambie wewe, utaona atapata wenda azimu, atadondoka, atapiga makelele si ya kawaida. Haya mafuta popote pale panapouma ni kichwa, ukipaka khalas. Sasa mtu wa mashetani, nikikupa mafuta haya makali biidhnillahi karim, unapaka mwili mzima wote na tundu zote za mwili, asubuhi na jioni. Ni mafuta yana qiraa, Ni mafuta ukiyapaka utashangaa we mwenyewe, utajisi kama ulikuwa kwanza upate usingizi, unalala usingizi mzito kabisa, na usingizi uliokuwa ni mzuri. Hii ni dozi mtu anatakiwa kutumia asubuhi na jioni. Popote kwenye pembe za dunia tuna uwezo wa kukuagizishia hii dawa yetu inshallah taala ukaitumia. Hii ni dozi ya kwanza. Hii dozi ya nje. Dozi nyingine ya ndani, nayo dawa hii nayo ni sihiriyu ashiqiyu poda. Hii sihiriyu ashiqiyu massage, hii ni sihiriyu ashiqiyu poda. Hii sihiriyu ashiqiyu poda wallahi ina mambo mengi sana, lakini miongoni mwa machache ambayo yapo hapa niliyoyaorodhesha, sijui nikutajie miti. Alafu hii nimekutajieni miti, lakini mengine sikuimaliza kwa sababu kwa haraka haraka siwezi kutaja yote, ila nataja vile vile ili upate kuwa na imani nayo. Ni kitu kizuri, mimi mwenyewe binafsi huwa nayapenda, na mimi saa nyingine nimekuwa mzito kujikinga kabla ya kuwafanyia watu visomo, basi najipaka tu haya mafuta haya basi khalas. Na ukiingia kwenye ofisi yangu utasikia ananukia mtu hapo hapo anza kulipuka mapema. Ndo maana nachukua watu wachache wachache, kwa sababu sipendi mtu kudondoka mbele za watu na sipendi kuhudumia watu kwa majority. Ofisi ndo kama unavyoona, japokuwa ina hizo sehemu zingine, lakini kila mmoja hushughulikiwa kwa private, na mtu haruhusiwi kuja katika marhala hii aje na hali yake, asije peke yake, na haruhusiwi kuja ila awe amevaa suruali na amevaa kisharia. Na kama ni Mkristo hajui, basi tunazo mabaibui tunamvesha ili apate kupata stara. Sisi msaada wetu bana ni maiyatullah, ndo tunahitaji msaada wa Mungu. Kwa hiyo tunachunga usuli wa kisunna ile kisawasawa. Hii dawa ni sihiriyo ashiqiyu poda. Hii hufungua na kufunga hedhi, iko automatical mashallah. Mnajua mtu mwenye hedhi inakwenda hovyo, mmea wa zanjabil, alaikum bishifain alasali wa zanjabil. Unajua kuna dawa za miti shamba, kuna dawa za Kiswahili si dawa za sunna, na kuna dawa za kisunna ambazo Mtume Muhammad kazitaja, watini wazaituni waturisinin. Ukiifasiri Qur'ani, tini, zaituni, yote haya ni majangwa manne ambayo Nabii Allahi Nuhu alipata utume, Nabii Ibrahim, Mtume Muhammadi, Nabii Musa, Turi Saina. Yani ukifuatilia katika fasiri. Kwa hiyo kila kitu unachokiona humo kimetaalaq na ahadithi nabawi, kina maelezo ya Mtume. Kwa hiyo ni dawa zina ahadi, ndio maana tunazipenda. Tangawizi siimo, kwani Mtume kasemaje? Alaikum bishifa'ain al-asal wa zanjabil, asali na tangawizi. Mtume kaelezea. Kuna sana maki vipi? Mtume kaelezea mambo haya. Kuna habas sauda shifa likulli da. Humu peke yake kuna dawa 16, kama sijakosea nisiseme uongo, zitakuwa 19. Sasa hii dawa ya mwisho hii sina muda mrefu baada ya kuitengeza. Hii sijakutajia jina yake. Hii inaitwa wiqayatil jinn. Wikaya ni kinga, aljin ya shetani. Hii inaitwa ibtalu sihr. Ibtalu sihr ni dawa ya kubatilisha uchawi. Hii dawa nimekwambia kujifusha kwenye maji, nimekupa sifa zake. Dawa mzuri hii, dawa mzuri sana, lakini pamoja na uzuri wake mimi si ndo nazitengeneza mara mbili, haingii uzito wa hii dawa. Hii dawa hii mashallah, hata bei yake ni tofauti, kwa sababu hii inanigharimu kule kutengeneza. Miongoni usipate tabu, ndugu yangu Muislamu. Siku zote mtu akiwa ana vitu tumboni, siku zote mtu akiwa ana kitu kimekaa hapa, yani usipate tabu, nakupa faida hata wewe ambaye ni daktari. Basi hii dawa hii kwanza, karafuu maiti peke yake, nikupe dawa moja tu. Hii karafuu maiti ukijifusha ugonjwa wote kwanza umemaliza. Sasa hii dawa kwanza, kuna karafuu maiti ya maana kutoka China, ile nyeupe laini. Maana karafuu maiti ziko za aina mbili, kuna original na kuna ile ya kawaida. Original kipande kama hiki tu shilingi 3,000, ile original, sio zile za kawaida. Na ile original ndo inatumika hata kumchua mtu alopatwa na stroke. Sasa mimi nimeamua kujigharamisha, nimechukua ile karafuu maiti yenyewe kwa kuiagizia kabisa nje, Nimeipeki humu kisawasawa karafu maiti. Halafu baada ya hapo msaka uchawi haujakosa. Alafu baada ya hapo mwingajini haujakosa. Alafu baada ya hapo ilivyo hii ubora wake nimejaribu nikafanikiwa. Nimetengeneza kila dawa tata, alafu peke yake imechukua sifa mbili. Hizi zote ni dawa za kisuna, lakini hii nimeiweka dawa za Kiarabu za kisuna na dawa za Kiswahili, kwa sababu hata hapa kwetu mashallah niyo hadithi haijatujatajia tu, lakini pia tuna baadhi ya mizizi ni mizuri, ama vitu vyote vya umu vimo na vipo vitu vingi umu ambavyo havimo. Sasa ninashindwa hata kuipa sifa dawa gani ni kali kati ya hizi. Sasa ni mwanzoni zamani niliweka hizi dawa hizi kwamba ndo dozi ya mashetani, basi khalakisi zinatosha. Lakini hivi sasa hasa nikiona watu wangu wako mbali na wanavyonipigia simu za kuniombea dua na kunishukuru, hilo ndo ninalopenda mimi. Na pale mtu huwa nikimsikia, bwana shekhe, ninakuomba nakuja, huyu mtoto naomba umpe jina afu aje kufanyiwa hakika kwako. Mtoto gani? Mimi si nilikuwa nahangaika sipati ujauzito, nimefanikiwa, sijui ndoa yangu imesalimika. Basi saa nyingine mpaka machozi yananitoka, naambia si mie, ni Allah huyo. Nimetumia dawa nyingi sana lakini ila kwa sababu nawaanzia katika mambo ya hasadi. Hata wewe utakayetumia dawa zangu lazima kwanza huko huko uliko mbali nikuelezee kutoa hasadi. Kwa hiyo dozi ya mashetani kwa siku hizi ni dawa hizi hapa, hizi nne. Hizi mtu akizitumia basi khalas, bila kisomo, ila kuna mambo ya kumtangulizia nitamwambia ayafanye. Hizi ni dawa za mashetani. Lakini sasa kwa mtu ambaye yuko mbali kama USA, ninachomshauri mimi angalau nimtumie mbili mbili ama nimtumie dawa tatu tatu. Hizi dawa hizi huwa nazifanya ndugu zangu wa Kiislamu. Ama mtu aliyokuwa Kenya asipate tabu, huwa tunazisafirisha kwenye magari kwa sababu makampuni mengi, sijui Modern Coast yamejaa haya, tunatuma. Anahitaji leo, kesho zinampatia hizi dawa. Ama USA wiki moja ama siku nne zishamfikia dawa, hamna tatizo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, kama mlivyoona adwiya au adawau au hizi dawa ambazo tumeziorodhesha mbele yenu katika dawa nyingi, mfahamu ya kwamba alhamdulillah tunamshukuru Allah, hatubahatishi. Japokuwa wazungu wanena don't complicate yourself, isn't it? Yeah. Wanasema usijitukuze mwenyewe, kwa sababu jicho linamuona alokuwa mbali na hata pia alokuwa karibu, lakini lenyewe halijioni mpaka litumie kioo. Lakini sisi hatujikubali, lakini tunasema alhamdulillah tunaweza, kwa sababu kul na'mal fasayara Allah, si ni tamfis liyufidu taqrib, tendeni kazi, fasayara Allahu a'malakum, Mungu ataona kazi yenu na mtume na waumini. Sasa watu wameona, wanatuambia na wenyewe ni mashahidi. Alhamdulillah, si tupo Tanzania, bado hatujafika Uingereza. Kila leo tunaalikwa tufike, kwa sababu watu hutumiana zile klipu zetu, huangalia. Alhamdulillah, na asili ya mambo ni ikhlas na kutaraji ujira kwa Allah. Na kabla hujafikiria kupata ile pesa ya mwenzio, kwanza tengeneza ukweli ndani yake, kwa sababu mtu mpaka akikuandama kwanza ana matatizo. Sasa usimkandamize, hafu hakuna faida vile vile, inakuwa si sawa. Kwa hiyo kutokamana na hivyo, Waislamu, hakuna kutengenezeana mazingira ya uongo, itakiwa watu wawe wa kweli. Sisi tumetahasus, tupo katika masala haya ya tiba, lakini sisi alhamdulillah ni masheikh, sio kwa ajili ya tiba tu na kuihubiri dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japokuwa siku hizi mbili tatu nimefululiza kutoa vipindi vya tiba, lakini inshallah maudhui nyingine zitaruka kwa ajili ya faida. Mimi nataka kutibia mwili pamoja na moyo. Moyo nitakupa mawaidha insha Allahu Taala. Ama kuhusiana na mwili ndo kama hizi dawa, Uislamu haujaacha chochote, navyo vitabu vikubwa tu ndani yake hapa vya sheria, vya matibabu na mambo mengine mengi kabisa. Na nimeogopa kunukuu baadhi ya vitabu na maneno mazito ya wanawazuoni, ningetwawilisha muda. Wengine tushakuwa wahadhiri, hatuwezi kuongea kwa kifupi. Dawa za mashetani ndo kama hivyo nilivyokuambieni, na ninakuomba niishie tu hapo hapo kwenye dawa za mashetani.
Na nisikutajie dawa zingine, lakini ridhika, dawa za mitishamba za ugonjwa wowote ulimwenguni tunazo, lakini tutazizungumzia siku nyingine. Usiniulize kensa, usiniulize HIV, usiniulize asas, usiniulize moyo, usiniulize dhaifu aljinsia lirijali wanisa, udhaifu wa tendo kwa mwanaume na kwa mwanamke. Usiniulize amradhu la qima lirijali wanisa, usiniulize tatizo la ugumba kwa mwanaume na mwanamke. Usiniulize amradhu alqulub kwa lugha ya kidaktari ya Kiarabu, maradhi ya moyo, sijui pressure. Usiniulize amradhu batniya, yani fikula, yani matatizo haya ya asas, zile colon kabisa, usiniulize. Usiniulize juu ya vidonda visivyopona, usiniulize juu ya kifafa, usiniulize juu ya nini. Insha Allahu taala, kwa kifupi, hizi dawa zote tunazo zilizokuwa mzuri, lakini leo nakuomba uelewe hizi za kuondosha mashetani ndo nimekuletea mbele yako. Hizi zingine sitokutajia kwa sababu nitakuchanganya. Waislamu, mtu akikutizama ama akiongea jambo, mdomoni na machoni kunatoka sumu ambayo kisheria inaitwa, ikitokea machoni inaitwa ainin, kijicho, ikitokea mdomoni inaitwa hasadi. Kwa kifupi, hii ikikupata mtu akikuhamaki na macho, kuna maneno ya kisheria kuyasema, na sipoweza kuyasema ndo ile sumu inatoka. Kama ulikuwa na jambo zuri linaharibika baada ya mtu kulisema au kulitizama, kuna malaika wako anaitwa Asli, huyu kwa ajili ya kuleta mipango yako ya maisha. Sasa anasimama tena pembeni, hafanyi kazi, ndo pale mtu mambo yake yanaanza kuwa magumu, masomo anafeli. Huyu amepatwa na kijicho, na kijicho kinaondoka kwa njia ya usahali, kinaondoka kwa njia saba, ikiwemo mpaka kuoga. Kuoga kwenyewe kwa design tatu. Kwa hiyo inatakiwa mtu zile neema zake asihadithie ovyo, ila kwa jamaa yake wa karibu. Na hichi kijicho, hii ni kifungo. Ukiwa na kijicho, hata nikikupa hizi dawa hizi zinaweza zisikusaidie. Kwa hiyo mtu yoyote yule awe mbali uko aliko, hapa miongoni mwa dawa za kutoa kijicho ni hii hapa, hii sihiri bukhuri ashiq, kwa sababu ina ikhtisali kuoga ndani yake. Lakini pamoja na hayo pia kwa ulimi nitakueleza ulipo. Kwanza utoe aini ili dawa yangu, hata nikikupa dawa mfano ni vidonda vya tumbo tu, sio mashetani, sikuruhusu kutumia mpaka utumie kijicho. Ndo maana napata ushindi. Dawa ni nyingi, madaktari wengine wanatengeneza ni mzuri, lakini kwa nini mimi nikimpa mtu hana uzazi anapata uzazi, anapata hedhi? So mimi naanzia mbali kumtolesha kijicho, kwa sababu kijicho ndo mambo yote huharibu. Mtu atatumia dawa nzuri, kashakunywa sana, haponi kwa sababu ya kijicho. Kwa hiyo haya mabomu ya dua haya, si nikishakupa sikuruhusu yatumie mpaka nikuelezee jinsi ya kutoa kijicho. Nikikutumia nitaweka na message ndani yake ili upate kuelewa. Naona hii elimu ya kijicho nitakuja kuielezea kwa matendo siku nyingine inshallah. Upande wa pili, ili mnisikilize vizuri sana, maanake ndo maneno yangu ya mwisho, ni kutengelezea angalau klipu ndogo na wewe usichoke na mimi pia nisichoke. Waislamu, inshallah tutatoa klipu zingine. Jazakumullah khair. Nashukuru zile komenti zenu, nimeona mnafuatilia. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair, ahsan aljaza wa jazani aidan. Na mnanipa nguvu, nikaona mnafuatilia, na Mungu amlipe vile vile kameramani anaifanya kazi kubwa sana, kheri yeye pamoja na familia yake, kwa kuna shawishi na mimi kupata hamu ya kutengeneza jambo kama hili. Jambo la pili Waislamu ambalo nalifanya, jambo la pili Waislamu, hivi sasa kila usiku wa Jumapili maanake ndo Jumatatu, na kila usiku wa Jumatano maanake ndo Alhamisi, hapa kuna mkesha wa dua mzito. Kuna dua mahsus kwa mtu ambaye amepatwa na kesi mzito, anahitaji kunyanyuliwa cheo, anahitaji kujikinga na adui, anahitaji tajrib, ile kumvuta mtu ambaye hawezi kumpata na ana kheri naye, iwe ni mchumba, iwe ni kwa karibu na tajiri yake. Dua mzito kwa mtu ambaye mambo yake yamefungika fungika bila sababu, basi dua hizo zinapatikana. Na hizi dua masha Allahu taala zinakeshewa usiku na adhkari mzito. Maana yake hapa Waislamu, usiku mimi nazo adhkari takriban 1000 aina tofauti, ambazo hizi zote Zina kauli mzito. Kuna adhkari za kina Abdul Qadir Jailani, kuna adhkari za masahaba wakubwa, kuna adhkari za kina Sheikh Jazuli rahmatullahi alayhi, kuna adhkari za kina Sheikh Abdul Qadir Uda, kuna adhkari za wanawazuoni wakubwa, mpaka wakasema ya man la lahu wardun fa innahu kard, yule ambaye hana uradi wa kumvutia mambo yake kwa haraka, hana zana ya uradi, hana dhikri, kwa sababu dhikrullahi akbar, dhikri ni jambo kubwa, na ndio maana ibada zote zitasimama peponi, isipokuwa dhikri itaendelea peponi. Asokuwa na uradi huyu mwiteni nyani, hawezi kuvuka. Basi tunazo adhkari za Nabii Allahi Ibrahim, rabbi anni askantu min dhurriyati biwadin. Kuna mahaba yaliyombwa hapo, na hii aya ina istimbati nyingi sana ambazo ndani yake tunazichukua ndani yake. Tunazo adhkari za Nabii Allahi Zakaria, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Tunajua sisi idadi yake tunaziweka wapi. Tuna adhkari ya Nabii Allahi Musa, hana kitu baada ya kufanya adhkari hiyo, Mungu hajampa kitu na utume tu, tena sio yeye, mpaka ndugu yake, rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir. Tuna adhkar za Nabii Allahi Ayub, 18 sana, miaka 18 akiugua, rabbi anni massani dhurru wa anta arhamur rahim, na idadi yake. Tuna adhkari za Nabii Allahi Adam, tuna adhkari za Nuhu, tuna adhkari la ilaha illa, nikupe kidogo tu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii adhkari ina miujiza, watu hawaijui, na kila adhkari tunaichambua hivyo hivyo, kwa sababu hii adhkari mwanzo wake ni kilma cha la ilaha illa, yani awaluhu tahlil, awsatuhu tasbih wa akhiruhu al-iqrar. Mwanzo wake hii ni kilma cha la ilaha illa Allah. Mtume akasema afdalu dhikr, dhikri nzuri, ana qultu huwa nabiyina min qabli, nilisema mimi na wenzangu waliopita ni la ilaha, utaikuta humo. Halafu katikati kuna tasbihi, malaika si ndio wao, nusabihu bihamdika ya malaika. Alafu mwisho kuna iqrar, toba. Sitaki kuelezea toba, lakini kuna mlango upo mpaka Syria mpana miaka 70 umeumbwa kwa ajili ya toba, na Mungu hakuna kitu anachokipenda kama watu kurudi kwake. Toba, inna Allaha yabsutu yadahu billaili liyatuba musiu nahar, hadithi ya Mtume. Mungu hunyosha mikono yake usiku, husubiri kwa hamu alofanya balaa zake mchana. Basi utaikuta hii vile vile toba ndani yake. Kwa hiyo mtu akiisoma mara tatu tu, siku tatu Allah analompa. Lakini kauli ya wengi, atakayeisoma mara 110 ndani ya masaa 12, Sheikh, ulichokihitaji wallahi Allah anakupa. Niseme tena, wallahi wabillahi watallah, ndani ya masaa 12. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi, yani adhkari zile ambazo za kumsalia Mtume ambazo alizitumia Imamu Shafi'i. Au kabla ya hapo kuna kitu nikiseme kidogo tu. Sheikh Jazuli alitoka safari, ametunga jitabu kubwa Dalailul Khairati. Naona hapa kiko mbali kitabu Dalailul Khairati, kitabu kikubwa cha adhkar. Sheikh Jazuli ndani yake kuna sala nyingi sana za Mtume. Hichi kitabu sababu ya kukitunga kifupi tu, alitoka safari ikamkutia sala, kuna kisima kina maji lakini yako mbali, hawezi kuyachukua. Akakosa utulivu Sheikh Jazuli. Akapita binti mdogo akaambia, ma sha'anuka wa ma asabaka araka mamuman wa ma raaitu hadhihi alhalatu minka qattu. Una nini Sheikh, mbona umekasirika? Asema muda wa sala na mimi siwezi kuyachukua maji. Yule binti akamwambia, ittaqillah, wewe dunia nzima watu wanakuja, ule uwali wako angalau washike vichwa. Sheikh Jazuli, subhanallah, yani wewe daraja yako na uwali uliokuwa nao zama hizi unashindwa kuyaita tu maji maji, njoeni nitawadhe, unashindwa shekhe mzima kama wewe. Wallahi Sheikh Jazuli akajisikia aibu, akainama chini, maana maneno kuntu. Yule binti akamwambia, basi khalas, wewe si umeshindwa, wacha mimi nikupe maji. Alivyofika akatoa tak, akatema mate kwenye kile kisima. Laqad fadat ma'uhu hatta mtalaat, subhanallah, yakafurika maji mengi pote pameroa. Anaambia shekhe, njoo utawadhe. Shekhe hakutawaza, akapaza sauti, anamuuliza bimanilti hadhihi almartaba, hii daraja umepata wapi mtoto wewe? Akaambia, unaniuliza hii daraja? Laqad niltu Bikathrati salati ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii daraja nimeipata kwa wingi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Ameipata daraja ya kupandisha maji ile salatu ala nabii. Kuna kitu nataka kukisema. Imamu Shafi alivyofika Maka siku ya mwanzo akachukua maji ya Zamzam, kile kikombe, asema Allahumma kama qala nabiyuka Muhammad ma'u Zamzam lima shuriba lah. E Mungu, nimeshika kikombe cha maji ya Zamzam na mimi nanywea nataka kunywa kwa ile nia kama vile Mtume alivyosema maji ya Zamzam ni ile nia utakaonywea. Ana ashrabu bithalatha, mimi nanywea nia tatu. Awalan liljanna walililmi wa an armi, nia ya mwanzo kabisa uniingize peponi ya Rabbi. Nia ya pili unipe elimu. Nia ya tatu an armi, niweze kutupa mikuki niwe na shabaha. Shafi akasema wallahi, baada ya kunywa maji ya Zamzam haya mawili Allah kanipa. Hilo la peponi anajua mwenyewe. Kama ni hiyo elimu, hahuna kama taraunani, kama mnavyoniona mwenyewe elimu nilokuwa nao. Muhammad Idrisa alikuwa anatisha katika elimu. Ama kuhusiana mikuki nilikuwa natupa kumi kumi, lakini baada ya kufa kwake Imamu Shafi, moja kati ya wanafunzi wake alimuota kaingia peponi, akamuuliza kitu gani kimekuingiza peponi. Imamu Shafi ana kitabu chake kikubwa cha Risala, aliandika Allahumma salli, yani Mwenyezi Mungu msalie Bwana Mtume kwa idadi ya watakaomtaja na wale ambao hawajamtaja. Yani kwa kuandika maneno yale akaambia haya mimi ndo yameniingiza peponi. Angalia sala ya Mtume ilivyokuwa ina baraka. Basi kutokamana na hali hiyo, ikhwa, sala ya Mtume ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo hii sala sisi ukiisoma mara 1440 basi lolote lile unalolihitaji basi khalas, kwanza unakuwa tajiri. Sasa tuna idadi zetu katika hizo sala za Mtume, afu tuna sala zaidi ya aina 20 ambazo tutakuombea kwa ajili ya kutekeleza mambo yako popote ulipo. Dua hii lazima utachangia insha Allahu taala kupitia namba zetu, mitandao ya Tigo ama Airtel ama Zantel ama Tigo ama Halotel. Basi kutokamana na hali hiyo biidhnillahi taala, utaziona namba zitapita hapo chini. Ukitaka njia ya Western Union ama MoneyGram sawasawa, ama kutumia Tigo Pesa ama M-Pesa, vyovyote utakavyoweza wewe, tutakutajia vile viwango inshallah vya dua. Na hii dua usiikose. Kuna dua ya siku moja, kuna dua ya wiki mzima, kuna dua ya mwezi, kuna dua ya miezi mitatu, kuna dua ya kutokuchinjiwa, kuna dua ya mchana, kuna dua, angalia we mwenyewe umepatwa na mtihani gani. Hayo ni mambo tutayaongelea katika taratibu, lakini mtu yoyote anapaswa kufanyiwa dua. Na yule mtu ambaye hana uwezo wa kuchinjiwa, basi kama ni siku ile ya Jumapili, basi mchana tuma jina lako, eleza matatizo yako, afu tuma na ile sadaka yako. Kwanza wasiliana na mimi, uhakikishe ni Sheikh Othman, tuma SMS, alafu baada ya pale ambatanisha mimi bwana na kadha kadha, naomba katika dua za usiku, ila usichelewe ikafika saa 10. Ikifika saa 10 watu watakuwa washaja wengi kwa ajili ya dua hizo za usiku. Na haya tumeyafunua kuyafanya hivyo kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. So si tunakula riziki ile ya halali mashaallah taala, tunasali visimamo virefu kwa ajili hiyo, na pia mtu alokuwa yupo karibu tunamuomba naye aje ashiriki katika dua, japokuwa rakaa moja tunasimama masaa mawili ndani yake, na tunaanza saa 5 ya usiku mpaka alfajiri. Kwa hiyo siku ukihitaji kwa dua tunakuomba ulale mchana kabisa, kwa sababu we mwenyewe utaona mambo mengi, utaona machozi yatakayotoka hapo, na Allah analeta kheri. Na mimi namshukuru Allah, kuna watu wanatutumia zawadi nyingi kutokamana na ile milango ya dua. Dua zina sharti zake, dua zinahitaji ilmu, hilo ndo la mwanzo. Dua zinahitaji usiwe dhalim, dua zinahitaji usiwe mchafu, uzinifu, dua zinahitaji usiwe mtu ambaye unakula riziki ambayo ni mbaya, dua zinahitaji uwe na mapenzi na mayatima, dua zinahitaji uwe unajikurubisha kwa Allah, dua zinamhitaji mtu masaa yote mwenye kuzungumza uungu, kwa sababu kuzungumza dawa hii ni kazi ya mitume enda na ya watu yanaenda. Basi karibuni, hata hiyo dua yenyewe vile vile ni ibada iliyokuwa kubwa kabisa. Dua wanasema haina kupatana, ni kweli, lakini bado si kweli, kwa sababu sisi tunapenda sana kufanya qurbani ya kuchinja. Watlu alaihim naba ibnai adama bilhaqi idh qarraba qurbanan, ile qurbani ya watoto wa Adam Qabil na Habil walitanguliza, mmoja aliambiwa, alitoa hurufu mbaham, Ambaye ni Habil, na Mungu akaikubali ile sadaka yake. Kwa hiyo fasalli lirabbika wanhar, hiyo ni nasu ya Qur'an. Sali kwa ajili ya Mola Muhammad afu chinja. Na taja hilo la jambo la kuchinja kwa sababu waganga kienyeji wameliingilia. Kwa hiyo ukimwambia mtu kuchinja anajua sasa unamtoa kafara nani? Hakuna mambo ya kafara. Hii ni qurban, hii ni sadaka kwa ajili ya madhambi yetu na kwa ajili, kwa sababu kila kitu mitume walikuwa wakichinja sana. Nimeenda kwa haraka haraka ndugu zangu wa Kiislamu kwa sababu leo nilikuwa sikujiandaa sana, lakini insha Allahu Taala bado vitu vingine vitakuja, tutajifunza ndani yake. Na leo chukueni hayo, ama yale ambayo nimeyazungumza ni mazuri, famin Allah, yametoka kwa Allah. Yale ambayo kidogo hamkuyapenda, pengine hata matabibu wenzetu, basi inshallah ni udhaifu wa kibinadamu, sote tusameheane. Mtu mwenye kuwasamehe wenzi wake ni mtu wa peponi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie minalladhina yastami'una alqawlan fayattabi'una ahsana. Akhukum fillahi Uthman dhaif min adhafi llah wallahu yuhibbu almustad'afin. Akhukum fillahi wa jazakumullahu khaira la husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.